Na nipo na Mikoi Kisugu, tumekutana hapa mitaa yetu ya kujidai, lakini tuna mengi ya kuzungumza. Vipi Wanyama?
Safi. Salama.
5.
Yes.
Sawa, Kisugu, tuzungumzie kuhusiana na Simba. Kwanza poleni sana ndugu yangu.
Asante tumeshapoa, lakini mimi naamini kwamba ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu, kwa sababu unapoanza kupenda mpira wa miguu, kanuni ya kwanza kwenye football lazima ukubaliane na matokeo kwa namna ambavyo mpira unavyotaka.
Ndio.
Unapokubali kuishabikia timu lazima ukubali katika kipindi cha raha na lazima ukubali katika kipindi cha shida.
Cha shida.
Kipindi cha raha pale ambapo timu yako inapata matokeo mazuri, na kipindi cha shida pale ambapo timu yako inapoteza hali ya kuwa utarajii timu yangu inakwenda kupoteza.
Hamjatarajia hiyo.
Sisi kama Simba ni matokeo yametuumiza sana.
Ndio.
Kwanza sababu ya kutuumiza, ukiachilia matokeo, wapi tumepata matokeo mabaya?
Nyumbani.
Uwanja Benjamin William Mkapa, uwanja ambao sisi Simba tumeshajaribu kujenga taswira.
Ndio.
Bara la Afrika wanatengeneza hofu nasi kuona uwanja Benjamin Mkapa ni kiwanja ambacho cha moto, ukiingia utoki salama.
Ndio. Mnasemaga toki mtu.
Lakini kwa matokeo yale tuyapata dhidi ya Petro TRT ya Angola yametumiza sana. Moja, historia ya miezi miwili mitatu katika uwanja Benjamin Mkapa inatuhukumu na kutuumiza wanasema.
Nyinyi wana Simba.
Na ndio maana nichukua nafasi hii kupitia ninyi PMTV niwaombe sana mashabiki wa Simba, kabla sijafika ngazi ya juu, maana management ya Simba wala technical bench wala player, sisi mashabiki wa Simba tuna msaada juu ya Simba.
Ndio. Kwamba hamna msaada. Mbona tunawaona?
Nauliza,
Hatujaona kama kawaida yenu mnasemaga full house.
tunachokiamini sisi wana Simba hususan mashabiki, tunaamini tu uwepo wetu katika uwanja Benjamin Mkapa ndio moja sababu ya kwenda kupelekea Simba kupata matokeo.
Oh. Kwa na nyinyi mnapaswa lawama kwenye hili.
Mimi nauliza, Kaina, usichongeshe na watu.
Nimekuelewa vizuri.
Mimi nauliza, tukubaliane wana Simba, kufika tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja ya sababu ya 100% tunatekeleza majukumu yetu Simba kupata matokeo. Tunakubaliana hilo?
Ni kweli.
Ukisoma Biblia, Taurati, Injili, Zaburi, Mungu anasema niombeni nitawapa. Tunaomba?
Hakuna dua.
Nasema tunaomba.
Tulitegemea hilo, tuliona namna ambavyo uongozi kama management ya habari mlianza hamasa mapema sana na kusema na nyinyi mnasemaga wenyewe, nyinyi mashabiki ndio wachezaji wa 12 ambao mna asilimia kubwa kuhakikisha ushindi. Lakini tuliona asilimia chache, Kisugu mlikuwa wachache sana na hii sio mara ya kwanza.
Ya kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Binafsi tunajitoa sana kwenye jasho na damu kwenda kuisapoti timu.
Ndio. Ndio.
Wakati tunafanya hamasa hapa, tumefanya katika kipindi hiki cha jua kali, joto kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano, lakini tuliamua kujitoa.
Vibaya mno,
Hatukufikiria kwa namna ambavyo hali ya hewa jinsi ambavyo ilivyo, lakini tuliamini kwanza tujitoe kwa nguvu na jasho kwenda kuisapoti timu. Katika hili binafsi, kwa moyo wangu wa dhati, ni wapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba.
Ndio.
Na kuna muda niseme, kuna mwanachama mmoja wa Simba aliwahi kusema klipu za mashabiki wa Simba walipokuwa kwa hamasa ziwe moja ya somo kwa wachezaji wa Simba kwenda kuonyesha kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba
Ndio. Wanajitoa.
Lakini mimi ninachohisi, kujitoa kwetu katika uwanja Benjamin Mkapa na kwenda kushangilia, siamini kwamba ni sehemu ambayo inatosha moja kwa moja kuipelekea Simba kupata matokeo.
Na nyinyi ndio ambao mnamnyoshia vidole Mwalimu Dimitar Pantev kwamba yeye ndo alaumiwe kwenye hili, bali si nyinyi na wengine.
Ni kweli baadhi yetu nimeona juzi kuona namna ambavyo tumefanya kile ambacho kilichokufanyika, lakini Kaina niseme mpira ni mchezo wa hisia.
Sana.
Kuna muda mwingine unasurutishwa kwenda kufanya jambo kwa hisia ulizokuwa nazo, baadaye ukikaa ukitafakuri ndio unasema kile nilichokosea kumbe hakikuwa sawa sawa, nilichofanya hakikuwa sawa sawa.
Nilichozungumza.
Yawezekana ujumbe ulikuwa sahihi, lakini hukupeleka katika namna ambavyo ujumbe ule unatakiwa ufike kwa mwalimu.
Kwamba hakukidhi vigezo, sijui mmeangalia sasa takwimu zake vizuri, hakuwahi kushinda toka Gaborone United. Kwa nini aje Simba na mtegemee ushindi kutoka kwake?
Siamini kama hicho ndio kigezo labda wana Simba walichotumia kumwambia mwalimu kwa nini. No. Football siku zote unapokwenda kukosa matokeo, kila mmoja anajaribu kuipeleka akili yake kuona nani amesababisha Simba ikose Matokeo. Kuna watu wanaamini kwamba management ya Simba imesababisha Simba ikose matokeo. Kuna watu wanaamini wachezaji wa Simba wamesababisha Simba ikose matokeo.
Matokeo ya benchi la ufundi.
Kuna watu wanaamini kwamba manager Pantev namna ambavyo alivyokwenda kutengeneza kikosi chake, first 11 aliyoweka amekwenda kusababisha kukosa matokeo.
Matokeo.
Kuna watu wengine wanaamini mashabiki wa Simba wamesababisha kutokosa matokeo kwa sababu wanaamini wachezaji wa Simba kuona full house hawakujaa.
Kisugu, unaamini nini?
Nani yuko? No, swali. Mimi nataka kupeleka ina unisaidie.
Unaamini?
Nani yuko sahihi katika watu wanne?
Nataka nijue kutoka kwako kwanza. Wewe unaamini lipi?
No, mimi nimesema,
Wewe unaamini nini hapa?
mimi ninachokiamini,
Wachezaji, benchi la ufundi,
Simba nzima hakuna aliyetekeleza majukumu yake 100%.
kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na meneja.
Slogan ya nguvu moja inapokwenda kusimama, Simba inapata matokeo katika uwanja Benjamin.
Hamkuwa na nguvu moja kwenye huu mchezo, si ndio?
Mashabiki hatukujaa,
Wachezaji lakini walikuwepo au hawajajituma?
wamekosa magoli, wamekosa magoli.
Meneja
Watu wanamshutumu kwa nini kapanga bila striker.
na wewe ukiwemo. Management,
Management watu wanasema kwa nini tunafungwa uwanja Benjamin Mkapa mara mbili ya tatu tumeshindwa kupata matokeo.
shida ni nini?
Simba nguvu ipo.
Moja. Mwanzo mlisema pengine kundi la kifo ni moja tu la mtani Young Africa, lakini mpaka sasa hivi nyinyi ndio pekee ambao mnapotea.
Wao walisema, sio mimi.
Wewe kwa kutamka hivi.
Mimi nilisema mtani yuko katika kundi lenye Waarabu wengi, lakini sio kundi la kifo. Nilisema na ushahidi upo.
Walimtabilia kutokana na Waarabu, siku zote tunaona ndio majiant kwenye michuano.
Kwani namna ambavyo walivyotabiri katika huu utabiri wao, ili tuone waliotabiri hawakutabiri sawa. Mzunguko umeisha.
Kwa hiyo licha kushinda mchezo wa kwanza sio kwamba kutabiri kwamba tayari wameshapona.
Mama, unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, na unaweza ukaanza vizuri ukamaliza.
Oh. Kwa hiyo nyinyi Simba bado msiseme wale ambao wanatarajia kukata tamaa kwamba Simba tumeanza vibaya.
Mimi binafsi niseme nisiwe mnafiki. Moja katika timu ambayo nimeikatia tamaa kuto kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, watani zangu Dar es Salaam Young Africans.
Yaani umekatia tamaa kuanzia hatua hii ya makundi.
Mimi. Yes. Yes.
Sasa hapo ndio Kisugu unaungana na wale wanaosema hili kundi ni la kifo kwa Young Africa, hatoboi.
Si kwa sababu ya kundi la kifo nachozungumza, kwa sababu ya uwezo wao. Hakuna kundi la kifo timu inakwenda kufungwa goli 4.
Kiwango chao kulingana na wapinzani wao ama ni nini?
Opponent waliokuwa nao wana uwezo mkubwa kuliko wao.
FAR Rabat kashamfunga tayari.
This is football. Mpira ni mchezo wa mistake. Mistake tu imetokea. Lakini twende kuangalia kwenye CV kati ya Rabat na Dar es Salaam Young Africans. Yanga leo ndio kwanza wanaandika record toka Mungu kaitengeneza dunia au zaidi ya miaka 35 katika klabu bingwa barani Afrika katika group stage kupata matokeo.
Dhidi ya Mwarabu. Kuona
Sio Mwarabu timu yoyote ile. Nisikilize vizuri Kaina, nenda kaangalia rekodi. Shida yenu nyinyi hamtaki kuchimba.
rekodi zao zinasemaje kwenye hilo?
Yawezekana mpaka sasa hivi zaidi ya miaka 20, 25 mpaka 30 klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, Dar es Salaam Young Africans Tanzania ndio mechi ya kwanza kashinda juzi.
30 kenda.
Sema kokote mtu anayekataa mlete tukae chini tupekua vitabu.
Kwa hiyo ushamkatia tamaa wewe. Hutaki unafiki kwenye hili, sio?
Mimi katika hili sitaki unafiki. Mimi niombe dua Yanga wakapata mafanikio kama aje kunitukana.
Licha ya papato yake yote na kikofia chake.
Engineer Hersi niseme wewe salama umeona? Alex Ngaya nitambie. Mimi siombi dua hilo.
Lakini kwa ule moto wana Pacome, wana Prince Dube, umeona wachezaji namna ambavyo wamebadilika.
Hakuna moto mama, hakuna moto. Kilichosaidia, kuna muda mwingine waamuzi wanashindwa kutafsiri sheria 17 anakwenda kufaidika mtu.
Anaingiaje mwamuzi kwenye mchezo wa Young Africa?
Wewe Kaina nao umekuja naye yako.
Kisugu unaungana nalo unasema ile goli la Mwarabu.
Umetumwa? No, umetumwa.
Unaungana nalo unasema ile goli.
Kaina umetumwa.
Kisugu, ninyoshee maelezo. Kwa hiyo lile goli la Mwarabu kuna namna?
Tunapokwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, hususan sheria namba 11 inahusiana na mambo ya offside trick, siamini. Kama ile siamini.
Kama lile goli kwa offside.
Siamini.
Wamecheza pale Yanga.
Siamini.
Ila nyinyi ndio mabingwa haya mambo.
Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Rose Muhando.
Ndio.
Unajua mimi ni Muislamu eh?
Ndio.
Lakini kukipenda kitu cha upande wa pili sio vibaya.
Si vibaya. Ndio.
Kuna kajimbo kamoja huwa nakisikilizaga sana kitabu. Ni bebe, ni bebe.
Kuna mbeleko namna fulani imefanyika pale, sio? Nani? Kuna mtu kabebwa pale, sio?
Lazima. Chukua bwana.
Sawa, Kisugu, nipe sasa utabiri wako kuelekea kwenye mechi hizi zijazo. Mmesema kuanza vibaya si kumaliza vibaya. Mnaenda kule Mali dhidi ya Stade Malien, lakini pia mtani yuko pale dhidi ya JS Kabylie. Tumeona kwanza amelala airport, ndo wanasema ndo changamoto za Waarabu hizo kwenda kukutana nazo. Unatabiri lipi kuelekea michezo hii?
Ya, kwanza lazima nikiri kwamba mashindano ya klabu bingwa bana anafika, kila timu unakutana nao ni ngumu. Lakini Simba tunaingia katika mchezo mgumu zaidi dhidi ya Stade Malien kule Bamako Mali. Nafikiri unapozungumzia Stade Malien, juzi tu ametoka kutoa suluhu ugenini experience ya Tunisia.
Esperance.
Leo unapokwenda kuzungumzia experience ya Tunisia, unakwenda kuizungumzia timu bora giant katika bara la Afrika.
Giant, yeah.
Lakini mimi naamini kwa namna ambavyo matokeo tumepata katika mechi ya kwanza, tumepoteza katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ni kweli.
Na hii kaina ni historia ambayo inajirudia. Miaka mitatu minne iliyopita nyuma, mashindano haya ya klabu bingwa Simba tulipoteza dhidi ya Raja Casablanca goli 3-1 uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini tukaenda ugenini tukampiga Vipers, tukarudi nyumbani tukampiga Vipers, mnyama akafanyaje?
Yeah. Alama 6 zile.
Kilichotokea kile, japokuwa watu wanasema ya kale ni ya kale, lakini bado mimi naamini ya kale na yabeba naleta katika wakati leo.
Yanaweza kujirudia.
Mnyama anakwenda kupata matokeo katika uwanja wa Bamako mjini Mali.
Alama 3 kule uhakika.
Okay. Azam Football Club, Raja Casablanca, nani Wydad
Yupo pale Wydad Casablanca.
wanakwenda kucheza Zanzibar.
Ndio kesho hiyo.
Azam anapata matokeo. Yes.
Zidi kina bwana
Aziz Ki shemeji, Azam anapata matokeo. Moja katika klabu ambayo mimi naamini kwamba imebadilika katika namna ambavyo uchezaji wake, imebadilika katika mbinu ya hali ya juu sana, basi lazima tuzungumzie Azam Football Club.
Simba anapata matokeo, Azam anapata matokeo. Bado twende.
Singida dhidi ya Stellenbosch.
Stellenbosch.
Yaani nikiwavuta wa Stellenbosch na kuja kuona kwamba Amani kwanza wameshazoea kucheza, sio wageni sana. Mwaka jana bado tulicheza nao ngoma ikawa patulo pale.
Yeah, anapajua.
Alafu tukatoka nao wale Stellenbosch tukaenda nao South Africa. Tukatoka nao Suluhu.
Ndio.
No, hapa tuliwafunga suluhu, tuliwafunga goli 1-0.
1-0.
1-0. Tukaenda nao kule tukatoka nao suluhu. Nikiangalia performance yao, alafu nikiwaita Singida hivi, namuona Stellenbosch anatoboa.
Stellenbosch anatoboa, Singida na baki.
Mdomo ule wa Masanza ule unakufa.
Ndugu yangu Masanza ajipange kwa maumivu.
Atoki Masanza.
Azam anashinda, Simba anashinda, Singida anakufa.
Anakufa.
Twende kazi Kisugu.
Sasa hapa leo nilikuwa na manka asubuhi nikawasha laptop yangu kuiangalia Lydia nani hapa nani hapa?
Ndio.
Kwa hawa nani?
JS Kabylie.
JS Kabylie Algeria.
Algeria huko.
Kwanza nimeangalia kale kabaridi kana kupiga kale.
Kalika hewa kale.
Nyuzi joto 5.
We, ushasoma hadi hali ya hewa?
Yes. Nyuzi joto 5 mama. Jana ilikuwa 6, leo asubuhi imeteremka kwa 5.
We, hali ya hewa ni tete kweli kweli.
Alafu nikiwaangalia JS Kabylie wamepoteza mechi, wamefungwa goli 4.
4-0.
Wanajua kabisa mechi hii tukifungwa tena matumaini ya kucheza robo finali yamepotea. JS Kabylie anashinda.
Nilitaka nishtuke kidogo hapo.
JS Kabylie anashinda.
Kivyo vyote vile leo mtani.
Anakufa ile. Anakufa mapema.
Sana.
Jana usiku nikachukua ubani maka, nikamwita rafiki yangu mmoja anaitwa Jinamizi usiku. Akaja nikazungumza naye, akanambia Dar es Salaam Africans anapigwa 4.
Hadi dua umepiga?
Yes. 4 anachezea.
Hadi dua ubani umechoma.
4 anachezea.
Umechoma ubani Kisugu.
Yaani ule ubani nimechoma kwa ajili ya kumwita Jinamizi ili kunipa taarifa kinachotokea.
Mimi bwana tumemaliza bwana Kisugu.
4. 4. 4. Off time mtu anakula 2, second half mtu anakula 2. First half 2, second half 2. Wanapata goli la kwanza linakataliwa la mbali.
Kisugu amechoma. Isipotokea
Nakupa 20,000 Kaina.
asipokula 4
Nakupa 20,000 Kaina.
leo 4.
Yes.
Kipindi cha kwanza 2, kipindi cha pili 1 inakataliwa.
2 2 la Yanga.
Watafunga lakini itakataliwa.
Yes.